Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Katika mambo ambayo Muislamu yatakaniwa atilie umuhimu ni kuisoma dini yake. Na kuisoma dini yake, katika mambo ya kwanza ni kuisoma aqida yake au kuisoma imani yake, kusoma yale ambayo ni lazima yeye kuyajua kuhusiana na Mola wake. Na wanavyoni waliandika vitabu vingi sana vya kuhusiana na aqida, miat alkutub kuhusiana na aqida, baina matbu'in wa mafqudin wa mandhumin wa manthurin. Kuna vitabu vya aqida viliochapishwa, kuna viliopotea, kuna vingine vinaandikwa na nadhm, kuna wengine ni nathr, maneno sio mashairi, na kuna vingine vimeandikwa kwa sababu ya rad, na vingine vimeandikwa kwa sababu ya kuieleza aqida, na vingine vimealizwa kwa sababu ya kutakwa, yani kuomba shekhe aeleze, na vingine vimeandikwa kwa sababu ya kujitetea, na namna hiyo na namna hiyo. Mojawapo ya matn muhimu katika aqida, katika mutun za aqida, ni hii manzuma ambayo inaitwa manzuma au Aqidatul Kalwadhani au Daliyatul Kalwadhani. Iliandikwa wakati ambao ilikuwa Ashaira wameanza kukua na kuanza kupata nguvu katika Iraq. Kwa hivyo Sheikh Al-Kalwadhani ndo akaandika manzuma kama hii ambayo imeitwa Dalia kwa sababu ya tabia ya Waarabu, ikiwa qafia, qafia ni mwisho wa beiti ya shi'r, imemalizika na harfu fulani, basi inanasibishwa na hivyo, kama vile ilivyo kuna mimia ya Ibn al-Qayyim, kuna nunia ya Ibn al-Qayyim, kuna lamia ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na kuna nyingi yani mandhumat. Kuna baiya, kuna haiya ya Ibn Abi Daud, kuna mandhumat nyingi za namna hii, na hii ni dalia ya Al-Kalwadhani. Kalwadhani ni amekuwa maarufu kwa kunya ambayo ni Abul Khattab, anaitwa Abul Khattab Mahfudh ibn Ahmad Al-Kalwadhani. Abul Khattab Mahfudh ibn Ahmad Al-Kalwadhani ni hanbaliyun aqidatan wa fiqhan, katika aima wa Hanabila katika aqida na katika fiqh. Alifuata madhhab ya Imamu Ahmad katika aqida na katika fiqh. Imam Al-Kalwadhani kwa maarufu na ana muallafat nyingi, na maarufu kama tulivyosema kwa kunia yake Abul Khattab. Na Hanabila wanapomtaja wakisema qala Abul Khattab, yaanuna bihi Al-Kalwadhani. Na unaona yeye pia ni mwanafunzi wa Abu Ya'la, na Abu Ya'la tunajua alaikum salam ni katika aima wakubwa wa Hanabila, maarufu Abu Ya'la. Fabiqadri الشيخ يعرف قدر الطلبة. Sheikh wake ni Abu Ya'la mkubwa.
Na Kalwadhani mkubwa, na pia alitoa wanafunzi wakubwa Al-Kalwadhani. Katika wanafunzi wake wengine ni Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani, maarufu Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani. Abdul Qadir Al-Jailani ndio huyo ambaye kwamba masufi wengi wanajinasibisha kwake. Alikuwa ni hanbaliyun aqidatan wa fiqhan pia Abdul Qadir Al-Jailani, na alikuwa ni salafiyun katika aqida yake, athariyun. Na kuonesha hivyo ni angalia wanafunzi wake. Mwanafunzi wa Abdul Qadir Jailani, alaikum salam, ni Ibn Qudama. Ibn Qudama ni mwanafunzi wa Sheikh Abdul Qadir Jailani. Almuhim, Mahfudh ibn Ahmad Kalwadhani. Kalwadhani ni nisba ya kijiji chaitwa Kalwadha, Kalwadha katika vijiji vya Baghdad. Baghdad ipo wapi? Iraq, miji ya Iraq. Na kijiji chaitwa Kalwadha. Alizaliwa mwaka wa 432 Hijri, miaka 432 Hijri, na akafariki mwaka wa 510 Hijri, mwaka wa 510 Hijri, 432 mpaka 510 Hijri. Hayo miaka mingapi? Miaka 78. Naam. Asema moja kwa moja, yani kuingia kwenye kitabu, asema Sheikh rahimahullahu ta'ala, da anka tadhkara alkhalit almunjidi والشوق نحو الآنسات الخرد. Soma Ahmad,
بسم الله الرحمن الرحيم.
toa sauti.
اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولوالدينا وللمسلمين. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: دع عنك تذكار الخليط المنجد والشوق نحو الآنسات الخرد والنوح في أطلال سعدى، إنما تذكار سعدى شغل من لم يسعد. واسمع مقالي إن أردت تخلصا يوم الحساب، وخذ بهذا
Tahtadi.
تهتدي.
Asema Sheikh rahimahullah, da anka tadhkara alkhalit almunjid, wachana na kuyakumbuka uyaweke alkhalit, yani ni amaanisha azauja, mke, yani yule mke ambaye watangamana naye. Almunjidi, almunjid mina baadhi ya mapambo haya yanayopambwa kwenye shingo, yani maana yake waacha kuyakumbuka mambo ya mke na mambo ya wanawake waliojipamba, almutazayinat. Washauqa, na kuwa na hamu, nahwa alanisat, yani watapunguza kuwa na hamu kwa anisat. Anisat, alanisa, wanawake alabkar, wale wasichana, kuweka hamu yako juu ya wasichana. Alkhurrad na aljamilat, wasichana waliokuwa warembo wazuri. Toa hamu hiyo, manake kama kwamba kukwambia haya mambo haya, toa hamu ya kujiweka na wanawake na mambo ya kidunia haya. Wanauha fi atlali suuda, na anauh ni min anniyaha, Kule kuomboleza au pia nauh maana ya kulia. Atlal ni athar. Suuda jina la mwanamke alami. Wanauhu fi atlali Suuda, na kulia sana katika athari za yule mwanamke yule mkosa. Watu wengine wamekosa kumwoa mwanamke fulani, uketi akalia. Sasa yawache kujishughulisha na mambo kama haya. Innama tidhkaru Suuda, hakika mtu kuketi kujikumbusha na mambo ya Suuda ni mfano wotoa wa wanawake. Shughulu man lam yasad, ni shughuli ya yule mtu ambaye hajafaulu. Shughuli ya mtu ambaye hajafaulu, maana yake ni mambo haya. Iltifat ila dunya, fadhal. Iltifat ila dunya, kujiweka katika mambo ya dunia haya ni zina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema zuina linnas hubu shahawat min an-nisa wal banin qanatir muqantara min adh-dhahabi wal fidda wal khayl musawwama. Haya yote ni mapambo ya dunia, usijishughulishe na haya mapambo ya dunia. Kalam kalam siziko. Wasma' maqali, naona angalia maneno ya Sheikh asema nini? Wasma' maqali in aradta takhallusan, sikiza maneno yangu ukitaka kuokoka. Yauma alhisabi, siku ya hisabu. Wa khudh bihadha tahtadi, chukua maneno yangu haya basi wewe utakuja kuongoka. Ukichukua maneno yangu haya utakuja kuongoka. Yani wewe ufikirie mambo ya hisabu, yani kama kwamba wakwambia Sheikh usijishughulishe sana na shughuli za dunia ukakumbuka mambo ya wanawake, mambo ya kuoa, mambo tu ya kina mama, wake zako, watoto. Hii ni fitna katika haya mambo ya dunia, mambo ya kukusanya mali na mengineo. Kumbuka sana mambo ya hisab, mambo ya kusimamishwa mbele ya Kiyama. Wanadamu unakatika wakati wote. Kwa hiyo jishughulishe na mambo yatakayokupeleka, na bila shaka jambo kubwa, amal kubwa itakayokwenda kusaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kujishughulisha na ilmu, taalluman wa ta'lima, kujifundisha na kufundisha watu. Katika amali kubwa zitakazokuokoa siku ya Kiyama ni wewe ukiwa nini, wajifundisha ilmu, ilmu ya kujifundisha kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwafundisha watu, basi ni katika amali kubwa ambazo zitakwenda kuokoa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa khudh bihadha tahtadi, chukua haya yangu utakuja kuongoka. Waqsid fa inni qad qafaitu muwaffaqan. Naam, iqra.
واقصد فإني قد قفيت موفقا نهج ابن حنبل الإمام الأوحد من خير جيل بعد صحب محمد والتابعين إمام كل موحد ذي العلم والرأي الأصيل ومن حوى شرفا على فوق السهى والفرقد.
Naam. Wa salam wa rahmatullah. Naam. Naam. Naam, waqsid, waqsid, kusudia, elekea. Ndio maana waqsid, yani wewe alqasd atawajjuh lishay, kule kuelekea wewe. Akwambia kusudia. Fa inni qad khafaitu, hakika yangu mimi nimefuata. Muwaffaqan, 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 hapo itakuwa ni kitu gani? La stawkid. Muwaffaqan itakuwa nini? La, la, maf'ulun li ajlihi. Maf'ul li ajlihi, maf'ul li ajlihi, yani maf'ul li ajlihi, yani kukwambia fa inni qad qafaitu muwaffaqan ay talaban litawfiq, maana yake muwaffaqan ay talaban litawfiq, maana yake maf'ul li ajlihi, yani talaban litawfiq, kwamba mimi nimefuata nikitaka kuwafikiwa nahj ibn Hanbal, njia ya Ibn Hanbal, nahj at-tariq. Nimefuata nikitaka kuwafikiwa, nataka Mwenyezi Mungu aniwafikie njia ya Ibn Hanbal al-Imam al-Awhad. Ibn Hanbal ni Imamu Ahmad rahimahullah ta'ala, na Imamu Ahmad rahimahullah ta'ala alikuwa ni alim zahid abid, alikuwa hafidh al-Islam, Yani mingi, kama Imamu As-Sarsari asema kuhusiana Imamu Ahmad, hawa alfan min ahadithin usnidat wa athbataha hifdhan biqalbin muhassali ajaba ala 60,000 qadiyatin bi akhbarana la an sahaifa naqli. Imamu Ahmad asema alikusanya alfa min ahadith, bal mwingine asema alfa alfa hadith, yani kama milioni hadith amezikusanya katika kichwa chake na alizihifadhi akazithibitisha, na aliwahi kujibu maswali 60,000 bi akhbarana kwa hadithi, yani maswali 60,000 ameulizwa yote akajibu kwa nini? Kwa dalili. La an sahaifa naqlin, si kwa kurasa, si kwamba nukuu, ngoja nilete kitabu, ngoja nilete ushahidi, kwa kichwa. Ajibu maswali 60,000 akawajibu yote. Mwenyezi Mungu asema, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hivi, dalili za kichwa. Haya yote ameyapata kwa sababu gani? Bidii ya kusoma na kufanya ijtihad na kufikia marahili hizi kubwa. Imamu Ahmad Sheikh yani alikuwa ni Hanbali na alimpenda sana Imamu Ahmad katika akisema al-Imamu al-Awhad. Hii ni katika yani kama maulama wanaosema sema hii ni katika mubalagha, yani katika naati ya mubalagha, yani al-awhad kwa sababu sighatu tafdhili ya juu, imamu wa kipekee yake, na ilhali walikuwekwa imma wengine ambao walikuwa ni shuyukh Imamu Ahmad, lakini hii ni kwa sababu kama nilivyowaambia saa nyingine aimmatul madhahib wengi waliokuweko walikuwa na hii hufikiwa mtu katika mapenzi saa nyingine akapita mipaka katika masala ya mapenzi. Utaona yani ashab wengine katika Shafiia wanapomtaja Imam Shafii wasema radhiallahu anhu, lakini wakitaja Imam Abu Hanifa wasema rahimahullahu ta'ala, wakitaja Imam Malik rahimahullahu ta'ala, lakini ikifika Imam Shafii wasema radhiallahu anhu. Yani katika ile mubalagha ya mapenzi na
Lakini ni taasub.
ni kama hivyo nahia min khairi jilin, naona akiwa katika jil bora. Jil maana yake nini? Generation. Baada sahbi Muhammadin, baada ya sahaba Mtume bila shaka, watabiina, na wale waliofuatia, imami kulli muwahhidin, yani bila shaka khairul qurun ilikuwa ni qarnu sahaba. Masahaba ndio walikuwa karne bora na walikuwa katika khair, na bila shaka wanaofuatia nani? Ni tabi'in, na waliofuatia baada yao sasa ndio katika khair. Sasa hao waliokuja baadaye kina Imamu Ahmad ndio waliokuwa katika khair. Imam kulli muwahhidin ni imam kwa kila anayempwekesha Mwenyezi Mungu, yani kila Muislamu ni imamu wake Imamu Ahmad. Kila mtu anayemfuata Muislamu basi imamu wake ni Imamu Ahmad pia, sababu alikuwa ni imam fil aqida wa fil fiqh. Asema dhil ilmi warra'i والرأي الأصيل ومن حوى شرفا على فوق السهى والفرقد. ذي العلم هي sasa ni naat ya Imamu Ahmad, dhil ilmi warra'i, naat ambayo inafuata imami, unaona ndio maana ikawa majrur kwa sababu katika asmaul khamsa majrur bi alya. Naam, dhil ilmi yani Imamu Ahmad mwenye elimu kwa bila shaka na ilmu, warrai alasili, na mwenye rai. Arrai hapa Imamu Ahmad halikuwa ni mtu ambaye apinga rai, lakini hii rai hamaanishi kwamba ni rai mtu ambaye anawacha yani ahadith, anawacha Quran na Sunna. La, arrai maanake ni fahamu, arrai alasil. Unaona, ndo akaifanya nini? Akaifanya naat arrai, sema alasil. Alasil yani ni rai yenye kutoka katika chimbuko la Qur'ani na Sunna. Yani alikuwa na ufahamu mzito Imamu Ahmad, alikuwa na ufahamu mzito sana na ufahamu mkubwa kabisa. Yani arrai alasil ikhtiyar mu'tamad, alikuwa na uchaguzi wa masail mazito kabisa. Asema waman hawa sharafan, na ndiye aliyekusanya sharaf Utukufu ala fawqa suha, utukufu na cheo chake kilikuwa juu ya suha. Suha ni nyota ambayo iko juu yenye kufichika. Wal farqadi, na farqad pia ni nyota, hizi nyota zilokuwa juu kabisa. Sasa cheo chake na heshima yake ilikuwa juu kabisa, na bila shaka Imamu Ahmad rahimahullahu taala angalia aliinukia akiwa ni mtu wa kawaida, lakini kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yarfa'illahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat, Mwenyezi Mungu huwainua watu akawapa daraja kubwa. Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu alimpa cheo akamuinua kwa wale watu wa pale, akawa sauti yake ni nzito, akawa na heshima, akawa na cheo mpaka baada ya kufa. Bali katika mawaqif alizozipitia nzito ndio ikabidi mpaka pia akaitwa nini, Imamu Ahli Sunna, sababu ya thabati alokuwa nayo katika mitihani mzito, masaili ya khalqi alquran kama vile tunavyojua. Soma.
واعلم بأني قد نظمت مسائلا لم آل فيها النصح غير مقلد.
Lam alu fiha an-nusha.
لم آل فيها النصح غير مقلد. وأجبت عن تسآل كل مهذب ذي
Dhi sawlatin.
صولة عند الجدال مسود. هجر الرقاد وبات ساهر ليله ذي همة لا يستلذ بمرقد.
Asema Shekhe, wa'lam bi anni qad nadhamtu masaila, jua ya kwamba mimi nimetunga haya masala. Nadhamtu, mashairi ya kielimu yanaitwa nini? Nadhm. Utunzi wa mashairi ya kielimu inaitwa nini? Nadhm. Sasa mimi nimetunga haya masail, lam alu fiha nusha, sijakasir, yani lam alu, sijapunguza mimi, sijafanya taksiri mimi, sijafanya mapungufu katika kutoa nasihi, katika nasaha, katika hii nadhmi yangu. Ghaira muqallidin, sikuwa mimi ni mwenye kufuata hivi hivi kwamba mimi nafuata taklidul a'ma kipofupofu, kwa sababu ni madhhabi ya Imamu Ahmad aqidatan wa fiqhan, kwamba mimi nafuata hivyo hivyo kipofu. Sikuwa muqallid. Wa ajabtu an tisali, na nimejibu maswali kulla muhadhabin, nimejibu maswali ya wale wanafunzi wenye tulabul ilm, yani kulla muhadhabin, muhadhab nasih, mtu ambaye mwenye kutaka nasaha, mtu mwenye kutaka maarifa. Dhi saulatin inda aljidali, mtu ambaye mwenye msimamo wakati akijadiliana, akiiona haki, akiitambua, anarudi nyuma, anakubali. Musawadin, yani mwenye cheo. Hajara ruqada, hii ni sifa ya huyu talib alilm ambaye yuwauliza maswali, yataka kuijua dini. Hajara ruqada, amewacha usingizi. Arruqad ni usingizi, katika Qur'an imekuja arruqad kwamba maana usingizi. Aya gani? Suratul Kahf.
Waliochokaji wahum ruqud.
Ndio wahum ruqud,
Watahsabuhum ayqadhan.
wahum ruqud. Sasa ule ni usingizi, arruqad ni usingizi. Hajara arruqad kumsahakat, kwamba hawa tulabul ilmu wamewacha usingizi. Wabata sahira laili, na akapitisha usingizi usiku wake akiwa mwenye kukesha. Yani hivyo ndio talib ilm afaa afanye bidii mchana na usiku, saa zote kwa katika tahsili ilm, asoma, yuwajifundisha, yuwarudia, yuwafanya murajaa, yuwatafuta, yuwaninio kama biqadri alkaddi tuktasabu almaali, kiasi cha usumbufu wako ndo mambo makubwa wayapata. Waman talaba alula sahira allayali tarumu alizzatu thumma tanamu layla, wataka mambo makubwa kisha usiku walala usiku fofo. Yaghusu albahra man talaba allayali, yuwazama baharini mwenye kutaka lulu, si ndio? Yuenda chini yuwazama, yuhatarisha mpaka wengine wanakuwa nini, viziwi kule, hawasikii tena. Sababu gani? Atafuta lulu, kitu cha ghali, pesa, dunia. Sasa wewe talib ilmu wataka kitu cha ghali, wataka elimu ya dini, kwa nini usipate tabu? Sumbuka, kesha, soma, rudia.
To hawa wasema hajara ruqad wa bata sahra laili dhi himmatin, yani ni mwenye ambaye mwenye himma, talib ilm ana bidii, la yastalidha bimarqadi, hawi ni mwenye kupata raha kwa usingizi, si mtu ambaye kwamba nini yualala fofofofu. Yani talib ilm si mtu ambaye kwamba yualala mpaka yupitikiwa, akawa wengine yualala usiku mpaka mtana pia yualala. Sema mtana kuna kailula bana, kailula sunna, kailula sunna kwa yule ambaye mtu usiku ameinuka mkesha. Wewe mtu usiku walala, mtana walala na kailula, kaifa talib ilm vipi ukawa wapitisha? Talib ilm mtu mwenye kusumbuka, wakesha katika ibada, katika kusoma, katika kutafuta haki, warudia, wasoma na namna hiyo. Naam,
قوم
naam.
طعامهم دراسة علمهم يتسابقون إلى العلا والسؤدد. قالوا بما عرف المكلف ربه؟ فأجبت بالوحي الصحيح المرشد. قالوا فهل رب الخلائق واحد؟ قلت الكمال لربنا المتفرد.
Mutafarridi. Naam, asema qaumun tuamuhum dirasatu ilmihim, watu ambao chakula chao ilikuwa ni kuisoma elimu ya dini yao. Maanake ni nini? Ni kwamba roho chakula chake ni nini? Ni kupata ilmu. Sasa ikiwa talibul ilm wewe unapata chakula cha mwili, basi roho yako pia ipate chakula, kama vile ulivyokuwa na hamu ya kupata chakula cha roho cha mwili, sawa. Sasa pia ufanye hamu kufanya nini? Tafuta chakula cha roho. Ndio utaona salaf na salih walikuwa hii dunia hakuifanyia hamu kubwa sana. Imamu Ahmad rahimahullah taala alikuwa akiwacha maladhat ya dunia mingi, na wengi katika maulama ilikuwa si raha yao kubwa katika kufanya nini? Kutafuta maladhati dunia. Ndio tukaona siri ya kwa nini maulama wengine walikufa ikiwa hawakuoa, si kwa sababu kwamba walikuwa wameacha, yani wakiona kuacha kuoa ni ibada, haa, walipitikiwa, hawana time yani. Kama Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala hakuoa kwa sababu hakuwa na time ya concentrate na kuoa, aliona kusoma, alikuwa akisoma, akifundisha, akifanya bahth, lakini namna hiyo mpaka yani hana muda, haoni, yani hajishughulishi jihad fi din, mal, namna hiyo, mara ameshikwa, mara hivi, kwa katika njia ya haki. Imamu Nawawi rahimahullah ta'ala alikuwa mpaka vyakula ambavyo varutubisha mwili hali akipita saa ingine katika matunda asema nini? Salamun inna mau'idakum aljanna, tutakutana peponi. Mara nyingine alitamani samaki Imamu Nawawi rahimahullah ta'ala, akamnunua, akashughulika na kuandika na kutengeneza mpaka akishtukia samaki ameoza, ameharibika, hakukumbuka. Sasa hawa ilikuwa chakula chao ni ilmu, chakula chao ni ilmu, yani kushughulisha na kusoma na hivi na nini, Si kama sisi ambao chakula chetu kupoteza wakati. Yatasabakuna ila alula, hawa mabana wanashindana kufika juu, kuipata ilmu ya juu, kupata ilmu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakimbilia pia kupata yaliyokuwa makubwa. Maanake kila ukikusanya ilmu ndio pia unakusanya nini? Ibada. Maanake ilmu ni yenye kukusongeza kwa Allah, inma yakhsha Allah min ibadi ulama. Ilmu ya sheria kila unapoikusanya kwa wingi ndio inakusongeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio khashia yako inakuwa kubwa, na ndio a'lamu nnas bidini nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Ana akhshakum li rabbikum, mimi ninamuogopa zaidi Allah. Kitu gani kimemfikisha khashia kubwa? Ilmu. Kwa hivyo kila unaposoma ndio uchaji Mungu wako, ndio kumwogopa Allah zaidi. Yatasabaquna alula wasudadi, as-sudadi ni ubwana, hali ya juu, ukubwa. Sasa akaingia katika nadhm moja kwa moja. Hii yote ilikuwa ni mukaddima, na nadhmu yake akaifanya kama maswali mtu ambaye amuuliza kuhusiana na aqida akiyajibu. Qalu bima arafa almukallafu rabbahu, asema mukallaf. Mukallaf nani? Muislamu, mtu ambaye alikuwa na baligh aqil, huo ndio mukallaf. Mukallaf maana yake amekalifishwa sasa sheria kwake yeye ni lazima. Amjuaje mtu Mola wake?
Katika nuskha nyingine yasema binadhari sadidi almurshidi, yani kwa mtazamo ulionyoka ulioelekea kwa kuangalia ayati la. Kwa nuskha hii yasema faajabtu bilwahyi sahihi almurshid, yani kajibu kwa wahi uliokuwa sawa sawa wenye kuongoza. Ndio mtu atamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe umeijua Qur'an, umeijua Sunna, wahi uliokuwa sawa sawa. Alwahi ni Qur'an, wahi ni Sunna wenye kuongoza. Qalu fahal rabbul khalaiqi wahidun, akasema wao wanauliza, je, Mola wa viumbe wote ni mmoja? Alkhalaiq jamu khaliqa, khaliqa kiumbe, khalaiq. Qultu alkamalu lirabbina almutafarridi, nikasema ukamilifu ni wa Mola wetu almutafarrid, alikuwa wa peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ni wa peke yake kwa umilikaji ulimwengu wote aliomiliki nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Umilikaji wa uhakika, kila kitu ni pekee. Allah ni wa peke yake kwa dhati yake. Allah ni wa peke yake kwa ubwana wake na upelekaji wa ulimwengu. Allah ni wa peke yake kwa kuabudiwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwingine afaa abudiwe isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
قالوا فهل تصف الإله أب لنا؟ قلت الصفات لذي الجلال السرمدي. قالوا فهل تلك الصفات قديمة؟ قلت التي كالذات لم تتجدد. قالوا فهل لله عندك مشبه؟ قلت المشبه في الجحيم الموصد.
Naam. Naam. Sasa akaanza katika masaili muhimu. Qalu fahal tasifu lilaha abin lana, asema wao wameniuliza, je, wewe unamsifu Allah? Je, unampa sifa Allah? Tueleze abin, abin yani tufafanulie, tubainishie kwetu sisi ni vipi? Bainisha. Qultu as-sifatu lidhil jalali, sifa ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, sifa njema zote ni zake yeye. As-sarmadi, sifa ni zake yeye kwa milele kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala ana sifat ambazo ni dhatia na kuna sifat fi'liya. Sifat dhatia yani zilohusiana na dhati yake ambaye haziepukani naye, kama sifa ya kusikia ni sifa ya dhatia, kama sifa ya kuona ni sifa dhatia, sifatul ilm ni sifa dhatia, sifatul yad ni sifa dhatia, sifatul rijl ni sifa dhatia, sifatul wajh ni sifatu dhatia ya Allah. Kisha kuna sifat fi'liya, sifa za vitendo ambazo Allah yuazifanya pale atakapo kuzifanya. Kama sifa ya ulu ni sifa dhatia, Allah yuko juu. Ama sifatul istiwa ni sifa fi'liya, Allah yuastawi atakapo. Sifatu nuzul, Allah kushuka, yuashuka pale atakapo Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya rahma, Allah yusifika na sifa ya huruma, yuamhurumia amtakaye pale atakapo. Sifa ya kukasirika ni sifa ya Allah, sifa fi'liya, Allah subhanahu wa ta'ala yuakasirika kwa amtakaye wakati atakao. Kwa hiyo kuna sifat dhatia na kuna sifat fi'liya za Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu fahal tilka sifati qadimatun, je, hizo sifa za Allah ni qadima, ni za kitambo, yani azalia? Japokuwa neno qadim, kwanza Allah subhanahu wa ta'ala hakuna jina la qadim, halijathibiti, hakuna katika ismullahi alqadim wala sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala alqadam, alqidam. Na sifa za Allah amaanisha kwamba je za kitambo. Na hii ni kama shekhe atakufanya radd ya Mu'tazila, wale wanaopinga sifati za Allah subhanahu wa ta'ala, na wakisema Allah subhanahu wa ta'ala sifati zake zingine ni muhdatha, zimeanzishwa, zimekuja wakati fulani. Ndio akajibu qultu allati kadhati, sifa zake ni kama dhati yake. Je, dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala ilianza ama iko kutoka na kitambo? Dhati yake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, dhati yake ipo kutoka kitambo, lam yatajaddad, lam tatajaddad, dhati yake haijatajaddad, haijakuwa upya, ipo kutoka na kitambo dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, haijakuwa upya dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo kutoka kitambo na dhati. Na hii Ni kama masala ambayo anasema, je, Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni khaliq baada ya kuumba ama ni khaliq kabla ya kuumba? Allah subhanahu wa ta'ala kabla hajaumba yeye ni khaliq, bado ni khaliq Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama hajaumba kitu bado yeye ni khaliq. Je, Allah subhanahu wa ta'ala yani ni muhyi kabla hajatia kiumbe ni hai? Naam, huwa al-muhyi, istahaqa hadha al-ism wa hadhihi as-sifa qabla an yuhditha al-haya. Allah subhanahu wa ta'ala jina hili ni lake na sifa zake kutoka na hapo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sifa zake ni za kitambo, kutoka kitambo Allah subhanahu wa ta'ala hazijakuwa mpya. Qalu fahal lillahi indaka mushbihun, je, kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala amefanana na mwingine? Masala haya nayo ni kufanya rad kwa wale muawila, wale wenye kugeuza maana sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kama Ashaira, Kullabia, Mu'tazila, Jahmiya na wengine wote ambao wenye kukanusha na kupinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wanawaita ahli sunna almushabbiha, yani kwamba sisi ni wenye kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala twasema amesifika na sifa zake za utukufu kulingamana alivyo mwenyewe, wala hafanani na mwingine. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hatusemi kwamba amefanana na mwingine yoyote. Na neno la tashbih halijakuja katika Qur'an na Sunna. Hata ungetumia maneno mengine bora zaidi, yani kama Qur'an na Sunna imekataa as-sami, an-nid, al-kufu, al-mathal, ambapo kwamba ni makubwa zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala hana mfano na mwingine yoyote. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema fala tadhribu lillahi al-amthal, Mwenyezi Mungu usimpigie mfano. Allah hana mfano yoyote. Hakuna yoyote atakayekuwa na mfano katika dhati ya Allah. Hakuna yoyote atakayekuwa na mfano katika sifa yoyote katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema walam yakun lahu kufuwan ahad, hana kufu. Alkufu almathil, kufu ni yule ambaye atakuwa sawa na Allah mfano wake. Mwenyezi Mungu asema fala taj'alu lillahi andada, msimfanyie nid. Nid pia ni atakayekuwa sawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu asema hal ta'lamu lahu samia, je, unajua yule ambaye yuko sawa na Allah subhanahu wa ta'ala, yuko kama yeye? Mwenyezi Mungu hana. Kwa hivyo tuwakataa yoyote anayemfananisha na Allah subhanahu wa ta'ala, anayempigia tashbihi Allah subhanahu wa ta'ala. Fallah subhanahu wa ta'ala nuthbitu lahu asma'an wa nuthbitu lahu sifat, walakin sifatuhu laysa ka sifati khalqihi, sifa zake si kama sifa za kiumbe, hatumfananishi na yoyote Allah subhanahu wa ta'ala. Bal shekhe akamjibu ya kwamba madai wanayotuhumia nayo ahli sunna wal jamaa kwa sababu ya sisi kuthibitisha sifa, akisema qultu almushabbihu, yule mwenye kumfananisha Allah na kiumbe ni sifa mbovu, akasema fil jahimi, huyo atakwenda kutiwa motoni. Mtu anayefananisha Allah subhanahu wa ta'ala na kiumbe atatiwa motoni. Almusad, tena akaipatia naati ya jahim almusad. Almusad ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotaja katika suratul Humaza, naru musada, yani moto uliofungwa kabisa. Atatiwa katika moto jahim musad, yani uliofungwa, mughlaq kabisa, uliofungwa ukadhibitiwa kabisa. Mtu aenda katika moto kama huo, aliyadhu billah. Kwa hivyo yoyote mtu mwenye kumfananisha Allah, mashuke yake yatakuwa ni haya. Kwa Sheikh asema sisi hatumfananishi na Allah, na kuthibitisha sifa la yastalzimu tashbih, kama vile kila Muislamu yote katika pote lolote, kila mtu anakubali kwamba Allah ana nini, ana dhati, lakini kuthibitisha kwao dhati, je, hal yastalzimu tashbih kwamba wanaposema dhati ni kwamba Mwenyezi Mungu kusema na dhati, je, itakuwa dhati yake ni kama ya kiumbe? Hakuna. Kama Ashaira wanathibitisha sifatul haya, Mwenyezi Mungu ana uhai, je, itakuwa uhai wa Allah ni kama uhai wa kiumbe? Hakuna. Kwa hivyo kama vile wao wanasema yawezekana kuthibitisha dhati ya Allah ikawa ni dhati inayofungamana na utukufu wake, twawaambia sisi pia sifa zingine zote za Allah twazithibitisha zilingane na ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Yani vile vile nyinyi mlivyotumia baadhi ya sifati mukasema ya kwamba Hizi zawezekana zisifanane na kiumbe, basi sisi tunasema sifati zake zote hazifanani na kiumbe na zaweza zikathibitishwa bila ya tashbih, bila ya tamthil. Naam, iqra.
قالوا: فأنت تراه جسما، قل لنا. فأجبت: لفظ مجمل لم يسند. قالوا: فهل هو في الأماكن كلها؟ فأجبت: بل في العلو مذهب أحمد. قالوا: أتزعم أن على العرش استوى؟ قلت: الصواب كذاك أخبر سيدي.
Naam, asema Sheikh rahimahullah ta'ala, asema qalu fa anta tarahu jisman, wewe je unamwona kwamba ni mwili? Na hii ni shubha nyingine ya wale makundi wenye kupingana Ahli Sunna wal Jamaa ambao wanaoita Ahli Sunna almujassima, kwamba nyinyi munapothibitisha sifat ni kwamba munampa shape Mwenyezi Mungu, munampa mwili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh akamjibu vizuri akamwambia qul lana, tueleze. Yeye asema ameambiwa, faajabtu, nikamjibu lafdhun mujmalun. Neno jism ni neno la kiujumla, wakusudia nini kwamba ni jism? Kwa sababu neno jism halijakuja katika Qur'an na Sunna, na ndiyo Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala akasema man athbata aljisma lillahi fahuwa mubtadi'un wa man nafa aljisma fahuwa mubtadi'un. Mwenye kuthibitisha jism lillah ni mzushi na mwenye kukanusha ni mzushi. Kwa sababu gani? Ni neno la ujumla, wakusudia nini? Na kaida ilivyo katika Ahlusunna wal Jamaa, mtu yoyote amekuja na neno lote la ujumla, twataka ufafanuzi, wakusudia nini? Huenda ikiwa neno lile lina maana mzuri twaithibitisha, ikiwa lina maana mbaya twaikanusha, lakini hatulikatai neno kwa ujumla wake, hatulikubali neno kwa ujumla wake. Hatuwezi kulikubali neno jism kwa ujumla wake lilivyo, hatuwezi kulikataa kwa ujumla wake. Wataka nini? Maanake ukikataa jism, Ashaira atakwambia wewe umekataa jism, mbona mnyinyi wasema Mwenyezi Mungu ana mkono? Kumbe yeye amaanisha ukikataa jism umekataa sifatul yad, ila sifatul yad ni thabit. Shona, kumbe yeye ukikataa jism anaona unakataa sifatul wajhi, na sifatul wajhi ni thabit. Shona. Kwa hivyo hatuwezi kukataa neno la jism moja kwa moja mpaka tumuelewe wakusudia nini. Akikwambia anakusudia jism, mwili kama mwili wa binadamu ulivyo, mwambie hilo siwezi kulikubali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa unamaanisha mwili, Mwenyezi Mungu ana mwili kama mwili wa kiumbe, basi hilo siwezi kulikubali kwa Allah. Allah bila shaka hana mwili kama mwili wa kiumbe. Kwa hivyo lazima utake nini? Tafsil kwa neno lolote lilokuja mujmal. Ndio akasema lafdhul mujmali lam yusnadi, halijapokewa, halina isnadi, halina mapokeo. Lam yusnad, halina isnadi. Neno la jism halijapokewa, wakusudia nini wewe? Neno ambalo ni mujmal. Qalu fahal huwa fil amakini kulliha, je, Mwenyezi Mungu kwa kila pahali? Faajabtu bal fil uluwi madhhabu Ahmad. Asema je, Mwenyezi Mungu kwa kila pahali? Hii ni aqida ya hawa wengine, madhhabu ya waliopotea, kwamba Mwenyezi Mungu kila pahali, akiwa choni Mwenyezi Mungu aliyadhu billahi yuko na yeye, akiwa kwenye taka, akiwa wapi, kila pahali. Sio sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejithibitishia katika sifa yake ya dhatia, dhatuhu Allah Subhanahu wa Ta'ala amethibitishia yuko wapi? Yupo juu. Na hii ni sifa ambayo imethibiti kwa dalili za Qur'ani na Sunna na za kiakili na maumbile ya binadamu. Kwa dalili za nini? Qur'ani na Sunna na akili na maumbile. Dalili za Qur'ani za kuthibitisha uluullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu. Moja, Ar-Rahmanu arshi istawa, Allah amestawi juu ya arshi, arshi iko juu. Dalili nyingine ulu, amintum man fi samaa, je, mmejiaminia kwa yule aliyekuwa mbinguni. Dalili nyingine ulu, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake yeye yapanda maneno mazuri. Kupanda ni chini ni juu, sawa. Dalili ya kiakili ni kwamba sehemu ya juu ni bora kuliko chini. Kwa hivyo Allah afaa kuwekwa wapi? Chini. Afaa kuwekwa wapi? Juu, sio chini. Na dalili ya kimaumbile, unaona hata mtu aliyekuwa Kafiri akiomba dua yuelekeza wapi? Juu. Ushaona mtu elekeza chini? Au hata kafiri akwambia, ushaona, utapambana na aliyekuwa juu. Aliyekuwa juu nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Na dalili zimejaa Qur'ani yote kuthibitisha sifatul ulu. Bal sifatul ulu ndio ambayo kwamba hata wengi pia wapo katika mubtadia waliothibitisha sifatul ulu, wengine wakakanusha sifatul istiwa, lakini wamethibitisha wengine sifatul ulu. Lakini hawa ashaira walioshika kabisa ndio wamepinga sifa ya ulu, kuwepo juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakuambia kana Allahu wala makan, amekuwa Mwenyezi Mungu na hakuna pahali, wa huwa fi kulli makan, na yeye atiko kila pahali, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mwenyewe yatosheleza dalili kwamba amejiita nini? Al-Aliyu. Mwenyezi Mungu ni Al-Ali. Ali maana yake nini? Aliyekuwa juu katika dhati yake, aliyekuwa juu katika sifa zake, aliyekuwa juu katika uwezo wake. Wallahu huwa al-Ali. Kwa Qur'ani imetosheleza. Faajabtuhu, ndo akasema bal fil uluwi, Mwenyezi Mungu yupo juu. Madhhabu Ahmadi, hii ndio madhhabu ya Ahmad, bal ndio madhahibi ya Waislamu wote, madhahibi ya maimamu wote waliokuweko kabla ya hapo, kwamba Allah yupo wapi? Yupo juu. Hakuna yoyote katika maimamu wa nyuma aliyetoka na kauli kama hii, hakuna, si katika karne ya masahaba, si tabi'in, si tabi'i tabi'in, mpaka kufika miaka 300 hakuna katika imma mu'tabarin waliopinga kuwepo juu ujuu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio lau kama ukiwahukumu hawa walioko Ashaira na wengineo katika madhhab ya salaf, wanakimbia wanatoroka, hawawezi kubali, kwa sababu maneno ya salaf yako wazi. Qalu atazumu anna al-arsh istawa. Sasa masala mengine kukubali ulu kisha kukubali kwamba Allah amestawi juu ya arsh, ambayo imethibiti kwa Qurani na Sunna. Katika Qurani zaidi ya aya 7 imekuja Ar-Rahman wa arsh istawa, thumma stawa ila samai wa hiya dukhanun faqala al-ardi itiya. Aya nyingi imekuja kuthibitisha istiwa, Allah amestawi juu ya arsh. Qultu as-sawabu kadhaka, huo ndo usawa. Akhbara sayyidi, ndio alivyoeleza bwanangu. Yani bwanangu akusudia ni Allah subhanahu wa ta'ala, na as-sayyid pia ni jina la Allah likitajwa kwa alif na lam ni Allah. Mtume anasema Allahu huwa as-sayyid, Allah ni bwana. Ake Allah ndo alivyoeleza pia katika Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza sana. Naam.
قالوا إذن كيف استواه أبن لنا؟ فأجبتهم هذا سؤال المعتدي. قالوا النزول؟ فقلت ناقله لنا قوم هم نقلوا شريعة أحمد.
Naam.
قالوا فكيف نزوله؟ فأجبتهم لم ينقل التكييف لي في مسندي.
Naam. Qalu idhan kaifa istiwahu? Kaifa istiwahu? Vipi kustawi kwake, mastawi vipi? Abin lana, tueleze. Faajabtuhum, nikawajibu hadha sualu almu'tadi, hili ni swali la mtu aliyepita mpaka, kwa sababu istiwa Kiarabu yaeleweka na salaf wote istiwa limeeleweka kama vile lugha ya Kiarabu. Istawa bimaana istaqarra, ametulia. Istawa kama alivyonukuu pia kauli ya salaf Imam At-Tabari, ala wartafa, amekuwa juu na akawa akanyanyuka. Istaqarra, ala wartafa, saada, zote ni maana ya istawa, kuwa juu. Zote zina maana ya ujuu, kuwa juu ya arsh. Istawa ni kuwa juu ya nini? Ya arsh. Hivyo ndio ilivyopokelewa. Sasa wewe ukitaka kujua Mwenyezi Mungu amestawi vipi, kaifia yake, hili ni swali la kupita mpaka, kwa sababu kujua kaifia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka mambo mawili. Imma ni ikiwa wewe umemuona Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio utamuelewa amestawi vipi. Mambo matatu: imma umemuona Allah utajua amestawi vipi, ama umemuona aliyefanana na Allah utajua amestawi vipi, ama amekueleza Allah amestawi vipi. Kama mfano, mimi nikikwambia Yani binadamu nikikwambia fulani amekaa kwenye kiti, bila ya kukueleza amekaa vipi, si ushaelewa amekaa kwenye kiti? Kwa sababu gani? Ulikuwa ushamuona binadamu mwenzako ndo ukaelewa. Nikikwambia yani kiumbe mwingine aliyefanana na binadamu amekaa kwenye kiti, utaelewa kwa sababu amefanana na binadamu na namna hiyo. Sasa Allah hujamuona, utaelewa vipi kustawi kwake? Sifa zake huwezi kuzielewa. Hujaona aliyefanana na Allah, utaelewa vipi? Na Allah mwenyewe yeye mwenye kujielewa mwenye zaidi hajatueleza amestawi vipi, utaelewa vipi? Ndio maana Imam Malik na kabla yake Rabi'atu Rai, Sheikh Imam Malik, maneno haya yamepokewa kwake, alikuwa akisema ya kwamba al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun, kustawi kujulikana na kaif alistawi vipi haijulikani. Na Imam Malik rahimahullah ta'ala, mtu alipokuja kumuuliza amestawi vipi Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia nini? Al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun wala araka illa sahiba bid'a wakhriju min al-masjid wal imanu bihi wajib.
Imanu bihi wajib.
Istiwa ni maalum, kaifa ijulikani na kuamini ni lazima, na wewe ni mzushi, kwamba wewe ambao watakujua kaif vipi vipi, ni kwamba mpaka mambo ya kuingia akilini mwako na sifa za Allah si lazima ziingie kwa akili yetu. Si tuamini vile alipokuja Allah anatuambia stawi amestawi, basi hatutakujua. Sasa hawa Ashaira walikuja kubadilisha istawa, wakafanya nini? Ta'wil, wakaongeza lamu, wakasema istaula, ametawala. Na ndio Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala akasema nini? Ibn Qayyim akasema wa daliluhum fi dhaka baytun qalahu fima yuqalu al-Akhtal an-Nasrani. Na dalili yao ukiwaambia maana istawa nini? Istaula, ushahidi wao nini? Ni beiti ya shairi moja tu ambao kwamba yasemekana ilisemwa na Akhtal, kwanza haijulikani, na yasemekana ni Akhtal ndo aliosema na Akhtal mwenyewe huyo ni Nasrani, anasema istawa kama staula Bishrun ala al-Iraq, yani imestawi kama alivyostawa Bishr juu ya Iraq. Sasa hii baiti yenyewe yenye kutolewa ushahidi imetolewa na Akhtal ambaye ni Mkristo, ndio shahidi wa kupotosha maana hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Waarabu hawajui maana istawa ni istaula, hawajui kabisa. Hawajui Waarabu lugha hiyo kwamba istawa ni istaula, hawajawahi kusikia. Wao hawaja kuibadilisha maana. Ndio pia Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala akasema minha istiwa'u rabbi fawqa al-arshi fi sab'in atat fi muhkami al-Qur'ani. Istiwa ya Allah juu ya arshi imekuja katika aya 7 katika muhkam ya Qur'ani. Wakadhalika taradat bila lamin walau, imekuja istawa bila lam, hakuna istaula. Na lau kama kanat bimaana lami fil adhani, lau kama maana yake ni lam kwa akili, yani lau kama ina uwezekano wa maana lam, basi akwambia la atat biha fi mawdhi'in, ingekuja ngaa sehemu moja, yani hata sehemu moja katika zile aya 7 ingekuja moja tu ikaja istaula, ili angaa zingine zifahamike nini, ibebe kwa maana ile. Basi hakuna aya moja basi ingekuja istaula. Ndio la atat biha fi mawdhi'in, ingekuja na sehemu moja yujmilu albaqi alaiha wa huwa dha bi imkani. Na Mwenyezi Mungu hilo yoliweza, angeleta ngaa sehemu moja. Na pia Ibn Qayyim akasema nunu lyahudi wa lamu ljahmiyi huma fi wahyi rabbil arshi zaidatan. Kuna vitu viwili vimeongezwa. Kuna nuni ya Mayahudi walipoambiwa semeni hitta, wakasema hinta, wakaitia nyongeza ya nuni. Kisha kuna lamu sasa iliyoongezwa na Jahmiya. Hizi mbili ni za kuongezwa, nun na lam. Nunu lyahudi wa lamu ljahmiya huma fi wahyi rabbil arshi zaidatani, katika wahyi wa Mwenyezi Mungu hizi ni nyongeza, hakuna hizi. Kwa hivyo istiwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuathibitisha kulingamana na ukubwa wake na utukufu wake, yuastawi vile anavyojua mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah amestawi juu ya arshi yake. Qalu an-nuzulu, Wakawa sasa wauliza sifa ya kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya nuzul Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha, ni katika sifat fi'liya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amethibitishia, anashuka pale atakapo. Allah subhanahu wa ta'ala yuashuka kutoka arshi pale atakapo, wakati atakao, kama Mtume sasa alivyokuja katika hadithi nyingi zilizokuja katika sahih. Mtume sasa anasema yanzilu rabbuna thuluth al-layl al-akhir, yashuka katika usiku wa mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akiuliza hal min mustaghfir faaghfiru lah, kuna mtu ambaye atakusamehewa dhambi nimsamehe na hivi. Na Allah Mtume sasa anasema katika jioni Arafa Allah subhanahu wa ta'ala yashuka akijisifu na wale viumbe vyake akiwasamehe Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala kushuka, lakini kushuka kwake si kama kwetu sisi eh? Na wala tusitie maswala ya kiakili, yani kwamba je, akishuka kule kwenye arshi kutakuwa kutupu vipi eh? Haya ni maswali ambayo kwamba si hatufai kuyaingilia yani. Kushuka Allah subhanahu wa ta'ala yashuka kulingamana na utukufu wake. Faqultu naqiluhu, nikawajibu waliopokea kushuka, lana, waliotupokea sisi, qaumun hum naqalu shari'atu Ahmadi, wao ndio waliopokea sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani ikiwa mwapinga hadithi ya nuzul, basi pingeni sheria yote, tahara, sala, saumu, haji, hizi zote ahkam za sheria zilizopokelewa zimepokelewa na hawa masahaba. Kwa nini muchukue tuminu baadhi kitabu takfuru baadhi, muzikubali sheria ahkam zingine za dini zilizopokea masahaba, lakini ikifika kwenye nuzul mwasema hii ngoja, hii haiwezekani. Kwa akili yenu mwapinga, mwaangalia kama ladha ya chakula, hichi nataka, hichi sitaki. Ndio akamwambia naqiluhu lana, waliotunukuliwa kupokelea, qaumun hum naqalu shari'ati Ahmad, wao ndio waliopokea sheria ya Mtume. Qalu fa kaifa nuzuluhum, wakauliza basi yashuka vipi? Faajabtuhum lam yunqal takyifu li, haijapokewa jamani kaifia, namna ya kushuka kwake, fi musnadi, katika mapokeo maegemeo yaliyokuja katika hadithi, haijakuja kaifia, haijakuja kwamba Mwenyezi Mungu ashuka vipi. Naam.
قالوا فينظر بالعيون. أجبتهم رؤياه رؤيا البدر عند المهتدي.
Naam.
قالوا فهل لله علم؟ فقلت ما من عالم إلا بعلم مرتدي. قالوا فيوصف أنه متكلم.
Naam.
فأجبت هل بالخرس يوصف سيدي؟
Allahu akbar. Qalu fayundharu biluyuni, asema wakaniuliza, je, Mwenyezi Mungu atatazamwa kwa macho? Yani masala ya ru'yatullah, je, Allah ataonekana? Faajabtum, nikamwambia ru'yahu, kumwona Allah subhanahu wa ta'ala, ru'ya badri ni kama kuona mwezi. Inda almuhtadi, katika ahlul iman, muhtadi aliyeongoka, yani waumini. Sisi tuamini ahlusunna wal jamaa kwamba Waislamu tutamuona Allah subhanahu wa ta'ala, na haya ni masala ambayo hayana shaka. Waliopinga ni watu Mu'tazila na hawa walioko katika madhhab kama yao Ibadhia.
Mashia.
Ibadhia, Shia mara nyingi katika madhhabu al-i'tizal, hawa wana chote cha i'tizal wako nao. Hao muamini kumuona Allah subhanahu wa ta'ala kama vile walivyo yani Jahmia, Mu'tazila na Ibadhia, wanakwenda katika madhhabi hiyo, hawaamini kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na si tuamini kama mwenyewe alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Na kama alivyosema Imam Shafi'i pia akaitolea ushahidi kwa aya, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, makafiri siku hiyo watazibwa na kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, watakuwa na kizuizi, yani kinyume chake watamuona nani? Ahlul iman, Waislamu ndo watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni istidlal qawi, na pia ni hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innakum tarawna rabbakum la tudhammuna fi ru'yati, mutamuona hamuna shaka. Hadithi nyingine inasema innakum tarawnahu kama tarawna alqamara lailatal badr, mtaona kama mnavyoona mwezi usiku wa mbala mwezi 13 14. Hal tudhammuna fi ru'yatihi, muna shaka katika kuona mwezi? Muona live, hamuna shaka. Hadithi nyingine inasema innakum tarawna rabbakum, mutamuona kama vile mnavyoona jua, hamna shaka kabisa katika kumuona. Kwa hivyo tuamini, waumini siku ya Kiyama tutamuona Allah subhanahu wa ta'ala Na wataneemeshwa zaidi waumini wanaoingia peponi, watakwenda kumuona zaidi katika neema kubwa Allah atakazowapa. Allah aliposema Mwenyezi Mungu atawalipa alhusna wa ziyada, wala Mwenyezi Mungu asema lahum alhusna wa ziyada, aziyada walladhina amanu lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wale wafanya wema watapata husna aljanna wa ziyada, na zaidi nini? Zaidi ya janna, ru'yatu rabbihim, kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu, Allahumma arzuqna ladhata ru'yatik fi jannati alfirdaus. Wale watakaonyimwa ni waovu, na hawa wengine wenye kupinga vile wamepinga hapa duniani pia Mungu atawakosesha siku hiyo sio. Kwa hivyo ru'yahu ru'ya albadri, kumuona ni kama kumuona mwezi, kuona mwezi. Inda almuhtadi, kwa wale waliongoka, yani waumini. Akaenda katika sifa nyingine, qalu fahal lillahi ilmun, je, Mwenyezi Mungu anayo elimu? Akasema qultu, nikasema ma min alimin, hakuna yote mwenye elimu illa biilmi murtadi, ila amejivisha ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu yote mwenye elimu ila amejivisha ilmu ya Allah. Maanake Allah subhanahu wa ta'ala amejisifu mwenyewe, wallahu bikulli shay'in alim, Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Kwa hivyo ukimwona mtu ni mjuzi wa matibabu, Allah ni mjuzi kuliko mwenye matibabu. Kwa chochote Allah ni mjuzi wa kila kitu. Ya'lamu ma kana wa ma yakunu wa ma sayakunu wa ma lam yakun in kana kaifa yakun, yaliyofanyika, yanayofanyika, yatakayofanyika, ambayo hayakufanyika, yakifanyika yatakuwa vipi, Allah ayajua yote. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ni mjuzi wa kila kitu. Kwa hivyo sifa ya elimu Mwenyezi Mungu lazima awe nayo. Qalu fayusafu annahu mutakallimun, je, unamsifu Mwenyezi Mungu anazungumza? Na Mwenyezi Mungu mwenyewe yajisifu ni mzungumzaji. Mwenyezi Mungu asema waqala Allah, naona na akasema Allah. Na Qur'ani ikawa nini? Ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ahsanu min Allahi hadithan, ni nani ambaye mzungumzaji mwenye maneno bora kuliko Allah subhanahu wa ta'ala? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alipomwambia Mtume sallam, faajirhum hatta yasma kama Allah, mpaka wasikize maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakallama Allahu Musa takliman, Mwenyezi Mungu alimzungumzisha Musa mazungumzo kabisa. Sheikh akasema faajabtu hal bil kharsi Yusufu sayyidi, je, kwa ububu ndio ni msifu nao bwana wangu Allah? Yani ikiwa wewe wasema Allah hazungumzi, basi tumsifu sifa ya kinyume kwa Mwenyezi Mungu mbubu, itakuwa ni sifa nzuri hiyo. Yani utanulisaje kwamba Mwenyezi Mungu azungumza? Je, sifa ya ububu ndio ni msifu nayo Allah? Ububu ni mtu ambaye hazungumzi, kharas. Mwenyezi Mungu asifike na kharas, Mwenyezi Mungu ni bubu. Maanake Mwenyezi Mungu man'utun bikulli sifati kamal, Mwenyezi Mungu asifike na kila sifa ya ukamilifu. Sasa je, Mwenyezi Mungu tumsifu na sifa ububu ndio sifa nzuri? Hal bil kharasi Yusuf sayyidi, je, kwa ububu ndio ni msifu nao bwana wangu Allah subhanahu wa ta'ala? Naam. Iqra.
قالوا فما القرآن؟ قلت كلامه ومنزل وحيا بشرع محمد. قالوا الذي نتلوه؟ فقلت كلامه لا ريب فيه عند كل مسدد.
Naam.
قالوا فأفعال العباد؟ فقلت ما من خالق غير الإله الأمجد.
Naam, qalu fama alquran. Asema sasa wakaniuliza Qur'an ni nini? Na masala wengine Mu'tazila na wengine na Mashia wakaingia katika hapo na Ibadhia wakisema Qur'ani nini? Ni makhluq, kwamba Qur'ani imeumbwa, waliyadhu billah. Wasema Allahu khaliqu kulli shay, Allah ameumba kila kitu. Kwa hiyo Qur'ani ni katika kitu. Qur'ani si katika kitu. Qur'ani nini? Si kiumbe. Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ile aya niliyowaambia, hatta yasmaa kalam Allah, mpaka wasikie maneno ya Allah. Allah ameita Qur'ani ni maneno yake. Qur'ani ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio Mtume sasa akatufundisha kujilinda na maneno ya Allah. Kama maneno ya Allah ni sifa, ni kiumbe, ingeruhusiwa kujilinda na kiumbe. Mtume sasa asema nini? A'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, najilinda kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuonesha maneno ya Allah ni sifa ya Allah, Wala si kiumbe. Kwa Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qultu kalamu, nikasema Qur'ani ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa munazzalun, na Qur'ani ni maneno yake yaliyoteremshwa. Wahyan, ulioteremshwa kwamba ni wahi. Bishari Muhammadin, imeteremshwa kwa sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani ni maneno ya Allah, munazzalun, imeteremshwa wahi kwa sheria kuteremshwa mtume. Qalu alladhina tluhu, je, hii tunayosoma ndio maneno yake? Qultu kalamuhu, kasema maneno yake. La raiba fihi inda kulla musaddad, hakuna shaka kwa kila aliyewafikiwa katika njia ya sawa. Ashaira na wengine wanasema wasema Allah yuzungumza, lakini mazungumzo yake ni kalam nafsi, ni maneno ya nafsi. Yani Qur'ani ni maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Ahli Sunna wal Jamaa tunasema ni Qur'ani ni maneno ya Allah, maana yake na kalimati zake, yani kalimat na huruf zilizokuwa katika Qur'ani ni za Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana unapata thawabu kwa kusoma. Lau kama si maneno ya Allah usingepata thawabu. Mtume sasa anasema ukisoma alif thawabu yake ni 10. Mbona ukisoma hadithi uambiwe ukisoma qala, ukisoma maneno ya Mtume harfu moja ni thawabu 10, lakini ukisoma Qur'ani harfu moja ni thawabu 10. Kwa sababu gani? Ni harfu na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala aqulu alif lam mim harfu, namna hiyo. Kwa hivyo Qur'an maana yake na maneno yake na harufu zake zatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiisoma Qur'ani na sauti yako, sauti yako ni kiumbe imeumbwa, lakini unachokisoma si hakijaumbwa, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiandika Qur'an, ile karatasi imeumbwa, lakini yale maneno uliyoandika hayajaumbwa. Umeelewa kutofautisha eh? No. Qalu, wakaja sasa, maliza maneno ya kalamu, wamekuja sifa nyingine. Fa af'alu al-ibadi, je, vitendo vya waja itakuwaje? Faqultu ma min khaliqin ghairu al-ilahi al-amjadi, je, vitendo vyetu mja vimeumbwa? Akasema ma min khaliqin, hakuna muumbaji ghaira al-ilahi, isipokuwa Allah al-amjadi, mwenye kusifika na sifa ya utukufu. Na haya ni masala mengine ambayo watu wakatofautiana katika makundi matatu. Al-Sunna wal Jamaa twasema sisi tumeumbwa na vitendo vyetu vimeumbwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu khaliqu kulli shay, Allah ameumba kila kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema khalaqakum wama ta'malun, ameumba nyinyi, wallahu khalaqakum wama ta'malun, ameumba nyinyi na mnavyovifanya matendo yenu. Kisha kukaja Qadaria. Qadaria wasema Allah hajaumba vitendo vyetu, kwa hivyo wewe binadamu unafanya kwa khiari yako. Wamesahau Allah Subhanahu wa Ta'ala yahdi wa yudhil, Allah ndo anayeongoza na anayepoteza. Kwa hivyo wewe vitendo vyako vimeumbwa. Hawa ni Qadaria, yamfauna alqadar, wanakanusha qadar, wakanasibishwa na qadar. Kisha kuna Jabria. Jabria nao wanasema nini? Wakapitisha ghulu fi ithbat alkhalq, wakasema vitendo vimeumbwa mpaka binadamu hauna khiari wewe. Kwa hiyo binadamu unapelekwa wewe, unapelekwa ni kama Mwenyezi Mungu aliyeandaa shikari moto, wewe ndio akupeleka. Unaona? Kwa hiyo vitendo vyote sio vako wewe, vimeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isa, chukua maji dukani. Chukua maji katoni moja. Qalu fa fa'alu al-ibad. Kwa hivyo tunathibitisha sisi vitendo vyetu vimeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna sisi kitu chochote kitakachokitaka ila kipite chini ya kutaka kwa kutaka kwa Allah, matashauna illa insha Allah rabbul alamin. Na mashia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna mashia kaunia na sharia, kutaka katika mambo ya kiulimwengu, kama Mwenyezi Mungu katika kutaka kwake upelekaji wa ulimwengu, haya la yastalzimu almahabba. Ama mashia sharia, Mwenyezi Mungu kutaka mtu aamini, Mwenyezi Mungu kutaka katika mambo ya dini, hapo kuna nini? Kuna mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Qalu fahal fi'lu al-qabih muraduhu? Qultu al-iradatu kullaha lis-sayyid.
لو لم يرده وكان
Naqisatan, naam.
نقيصة سبحانه عن أن يعجزه الردي.
An naam.
فما الإيمان؟ قلت مجاوبا: عمل وتصديق بغير تبلد.
Naam. Naam, tosha. Qalu fahal fi'lu alqabih muradu, mtu akauliza, je, unapofanya kitendo kibaya ndio makusudio Allah ataka hivyo? Qultu al-iradatu kulluha lisayyidi, kutaka kote ni kwa Allah, hakuna kitu ambacho tutakitaka isipokuwa alitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Lau lam yuridu, lau kama yeye hajataka, wakana na kitu kikafanyika, kana naqisahu, itakuwa ni mapungufu kwa Allah, maana kumefanyika kitu bila ya kutaka kwa Allah. Sasa ni yeye ni Mola wa vipi ambaye kutafanyika chini ya mamlaka yake kitu ambacho yeye hakitaki? Itakuwa ni upungufu. Subhanahu, ametakasika, an yujizahu radi, Mwenyezi Mungu ametakasika kwamba ashindwe kufanya chochote. Allah subhanahu wa ta'ala ameshindwa. Mwenyezi Mungu haiwezekani kwake. Kamaliza masala hayo, akaja katika masala ya mwisho, tusimame nayo hayo katika iman. Mingine inshallah naona tutaendelea baada iftar inshallah. Fama al-iman, kumebakia kama beti 15 baadaye. Basi inshallah tutamaliza baada ya maghrib, si ndefu sana. Fama al-iman, akasema sasa imani ni nini? Qultu mujawiban, nikajibu amalun wa tasdiqun, ni kufanya amal na kusadikisha, bighairi taballudi, bila ya kudhoofika, yani usirudi nyuma. Yani imani nini? Ni amal na tasdiq. Iman tunaamini ni mtu kuamini kwa moyo, tasdiqun bilqalbi walqawlu billisan walamal bijawarih, uamini moyoni mwako, useme na ulimi, ufanye na vitendo. Umefahamiana? Kwa hivyo mtu haiwezekani kwamba yatosheleza mtu akasema mimi Muislamu naamini kwa moyo akawa hana vitendo vya Uislamu. Haiwezekani kwa Muislamu. Uislamu mpaka kupatikana nini? Na amal. Amal ndio dalili ya iman, na ndio maana amal mtu anapoifanya yazidisha iman, na kukosekana amal kwa punguza iman. Al-imanu yazidu wa yanqus, yazidu bit-ta'a wa yanqus bil-ma'siyah. Yani al-amalu wa tasdiqun, imani ni amal, matendo ukiyafanya, ukiswali imani yako inazidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, wakisomewa Qur'ani imani yao inazidi. Inazidi vipi? Wafikiri ni zile nguzo sita za imani iongezeka nguzo ya saba? Ha, yale ni misingi ya imani, lakini imani ni jengo, ni kama sarh, ni jengo kubwa. Sasa yale ni misingi yake. Kila unapofanya matendo lile jengo lako linakuwa kubwa. Kila ukiangusha matendo maovu, iman, matendo, amali inafanya nini? Linapungua. Kwa hivyo iman ni amal wa tasdiq na kusadikisha, bighairi taballudi, bila ya kudhoofika. Engeza, naona time bado, tumalize hizo tatu.
قالوا: فمن بعد النبي خليفة؟
Jazakallah.
قلت: الموحد قبل كل موحد، حاميه في يوم العريش، ومن له في الغار مسعد يا له من مسعد. قالوا: فمن ثاني أبي بكر الرضا؟ قلت: الإمارة في الإمام الأزهد.
Maghrib 10 na ngapi?
Na kalenda ya Ummul Qura 15.
15. Inshallah tutasimama kama 10 hivi. Qalu faman ba'da an-nabii khalifatun, iko mbele. Ni nani khalifa basi baada ya mtume? Sasa amekuja masaili ya masahaba na wanavyoni wameyataja masaili ya masahaba katika kutubul aqida. Kwa sababu gani? Walipojitokeza watu kuja kuwaangusha fadhila na kuwapunguzia heshima masahaba, wakaona umuhimu kuwataja, hasa makhalifa wale wanne baada ya mtume sallam, ambao mtume sallam aliwabashiria pepo mara nyingi katika hadithi nyingi. Sasa mtume sallam alipowabashiria pepo, watu wakawakosea heshima, wanaviona wakaona haya ni masaili ya aqida muhimu kuyataja katika kila vitabu vya aqida. Ndo akasema faman ba'da nabii khalifa, nani ashika uongozi baada ya mtume? Qultu almuwahhidu qabla kulli muwahhidi, ni yule aliyepwekesha Allah kabla ya mtu yoyote, yani alosilimu wa kwanza. Aliyesilimu wa kwanza katika wanaume ni nani? Na Abu Bakr as-Siddiq. Aliyesilimu wa kwanza katika watoto Ali ibn Abi Talib. Aliyesilimu wa kwanza katika wanawake Khadija. Kwa hivyo almuwahhid qabla kulli almuwahhid Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu.
Sasa yeye ndo khalifa wa kwanza na ndiyo alikuwa stahiki. Mtume sallam alimwashiria kwa hadithi nyingi na kwa dalili nyingi, na ndio masahaba wenyewe pia waliomridhia. Bali Mtume sallam kabla ya kufa alimpisha akisalisha Waislamu kwa masiku kadhaa, siku 4 takriban, yasalisha Waislamu Abu Bakr Siddiq. Na Mtume sallam akiwa hai bado ni mgonjwa, na Waislamu wakamtagua. Kwa hivyo yeye ndo khalifa wa kwanza, Abu Bakr Siddiq ndio khalifa wa kwanza, hamihi aliyekuwa akimuhami Mtume fi yaumil arish, siku ya Badr, imeitwa yaumul arish maana Mtume sallam katika ghazwa Badr alitengenezwa arish. Arish ni nini? Kibanda hivi kama kivuli, tuseme uchukue yale makuti uyafanye kama kibanda namna hii. Sasa Mtume sasa amewekwa chini yake, alikuwa muhami yuko ubavuni kwake alikuwa ni Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, akawa muhami sana. Sasa aliyekuwa muhami ndio huyo Abu Bakr, ataja sifa zake. Waman lahu fil ghari, na aliyekuwa pamoja naye katika pango. Mtume sasa alipoambiwa afanye hijra agure ende Madina, aligura na nani? Abu Bakr Siddiq, Bakr Siddiq akawa atafuta, akaingia katika pango ghar. Alipojificha katika pango alikuwa na nani? Abu Bakr Siddiq. Akaumwa na nyoka na nge yule, akiwa ndani ya pango akiwa na hofu. Mwenyezi Mungu akamwambia idh yaqulu sahibihi la tahzan inna Allah, usihuzuniki, Mwenyezi Mungu yupo pamoja nanyi. Sasa ndio huyo Abu Bakr Siddiq fil ghari mus'idun, yani mu'in, akiwa katika pango akiwa ni mwenye kumsaidia Mtume. Sasa ya lahu min mus'idi, ni msaidizi mzuri aliyoje Abu Bakr Siddiq. Baada ya Abu Bakr akasema qalu faman thani Abi Bakr ridha, ni nani baada ya Abu Bakr aliyoridhiwa? Qultu al-imamu al-imaratu fi al-imam al-azhadi, uongozi kwa umekwenda kwa imam aliyekuwa na zuhud, aliopa mgongo ulimwengu zaidi, aliopa mgongo ulimwengu zaidi. Imamu Zahid amkusudia nani? Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Umar ibn Khattab alikuwa ameupa mgongo kabisa. Angalia, alikuwa ameishi maisha ya zuhud, ulimwengu hautaki, hajaukimbilia mpaka angalia watoto wake hawakimbilii mbele kuwapatia dunia. Abubakar, Umar ibn Khattab alikuwa amewekea muhajirin akiwapatia karibu 4,000 muhajirin. Mtoto wake asema apewa nini? 3,500. Asema mpeni kidogo. Umar ibn Khattab yuwafariki, katika aliwachagua Waislamu wale ambao kwamba shaurianeni katika nyinyi watakuwa na uongozi. Mtoto wake hakumchagua, akasema mwanangu mwacheni ashuhudie na nyinyi, lakini msimchague mtoto wangu, msimchague. Hakuweka maslahi kwamba ni familia yake na kuitaka hii dunia. Sema a mwate Abdullah ibn Umar ashuhudie. Na mengi mashuhudio kwamba Imam Zahid alipewa uongozi akibeba majukumu, akihudumia Waislamu, akizunguka usiku, atafuta wenye shida, wenye tabu, akiwafanyia khidma Waislamu. Naona tusimame hapo, time zimekwenda sana. Inshallah baada ya maghrib tutamaliza.